Anasemaga saliva toilet.
Ah, ah, eh?
Ndio maana na nani hiyo
Ndio maana unapata mafindo findo.
Saliva toilet.
na ehe, umepata wapi hiyo nani?
Saliva. Hiyo. Kwani nimegugo wapi?
Amegugo.
Jamani, twende kwenye soga, okay?
Mimi najua bana. Mimi mtu wa zamani.
So wiki iliyopita hii tulikuwa tunataka kuiongelea muda mrefu, lakini tukaiweka kapuni kidogo kwa sababu kulikuwa na vingine vingi ambavyo vilikuwa vimechangamka kidogo, lakini kama wiki moja hivi niliona kuna video ilikuwa inatembea ambayo ilikuwa ya MC Pilipili. MC Pilipili is a friend of ours, friend to the show. Ilikuwa yeye pamoja na mchumba wake ambaye anategemea kufunga naye ndoa hivi karibuni, lakini mchumba wake alikuwa anasema kwamba yeye hawezi kumwacha mwanaume kama akichepuka. Unaona, yani hawezi kumwacha mume au mwanaume kama akiwa amechepuka, ili mradi awe amemheshimu. So tunarudisha swali kwenu nyinyi, sawa, ambao mnatuangalia. Je, mwanaume sawa akichepuka akiwa yani kama hujajua ndo amekuheshimu au
Ndio. Hiyo kweli. Na napenda niwaambie Watanzania kwamba mwanaume yeyote ambaye ana mke wake ndani akaenda kuchepuka nje, usione, usifikiri kwamba yule mke wake ndani hampendi ndio maana akaja kwako wewe. Hapana, anampenda sana.
To speak for you, sema in your opinion, say in your opinion Mwanne.
Nakuja sasa huko, hii ni opening tu, introduction.
Naomba usipigie mstari. So opening. Sema opinion yako wewe kwa mimi navyodhani.
Nakuja kwenye S, ndio nakuja Boke, mbona nikatisha, unanipa kopo, sijamaliza, sija kuvuruga.
Kwa sababu umenivuruga. Haya.
Nakwambiaje?
Unaanza kuwasema wanaochepuka, sema wewe yako.
Yani sio kama nasema wanaichepuka, nasema hivi, mwanaume ambaye anafanya bila wewe kujua na anakuheshimu, ndio anakuheshimu, kwa maana ya kwamba wapo wanaume wengine, mtu yuko na mpenzi wake ndani ama yuko na mkewe ndani, anachati na kimada nje hapo hapo mbele ya mke wake.
Okay.
Hiyo sio heshima. Lakini yule ambaye anamwambia kabisa, wewe, mimi na mke wangu muda fulani mpaka muda fulani nakuwa nipo na mke wangu, usitume message wala usipige simu, ushanielewa, ili usije ukaleta matatizo nyumbani kwangu kwa mke wangu. Anampenda mkewe, isipokuwa tu tamaa tu na matamanio ndio anamfanya mpaka atoke nje, lakini mke wake ndani anampenda. Mimi siwezi kumwacha pia mtu wa aina hiyo, madhali ananiheshimu ndani ya nyumba, heshima naiona, hata kama akachepuke huko, kwa sababu inafikia mtu mwingine hata anakuja kukwambia mwenzangu, bwana wako anatembea na mtu fulani, huamini. Kwa sababu nini? Ndani haoni mabadiliko ya aina yoyote. Mapenzi yako pale pale, heshima iko pale pale, muda wa kurudi uko pale pale. Akichelewa atakwambia mke wangu nimechelewa, ama bebi nimechelewa, kuna moja mbili tatu, nitarudi muda fulani, muda ule fulani kweli karudi. Na akirudi, yani ana amani zote, simu ziko hapo, yani ana amani zote. Lakini mtu mama akirudi, simu anaitia kwenye fundo la msuli
Mwanne, let me ask you a question.
ili usione nani mabaya.
Sawa, mimi unajua sielewi maana ya kusema kwamba amekuheshimu kama ukiwa hujui. That's me. Mimi kwangu mimi sielewi kwa sababu kama mimi na wewe tumeoana, tumeenda tumesema vows mbele ya Mungu kanisani au msikitini au yani tumeoana vile vows mbele ya Mungu. Kote kuna Mungu, tumeapa kwamba tutaheshimiana, sawa, tutapendana kwa shida na raha, mimi na wewe, sawa.
Ndio.
Alafu wewe ukatoka, hata kama mimi sijui, ukaenda kuwa na mtu mwingine, sijaelewa hapo, yani heshima iko wapi? Hata kama no, let me finish. Sijaelewa sasa heshima iko wapi? Sawa, mimi sijui Mwanne, sawa, unafanya mambo yako huko nje, si ndo unaniheshimu, unanipenda mimi, naona vitu vinaenda kama kawaida, sijui.
Ndio.
Haya, kesho na kesho kutwa unaniletea ugonjwa ndani, bado umeniheshimu?
Boke, wanaume wanakupenda ndio, na ndio maana akakuweka ndani, na ndio maana hajataka wewe ujue kwamba kuna huko nje anatoka.
Bado unanipenda? Bado unanipenda? Bado ananipenda?
Wanaume asilimia kubwa
Kama ananipenda kwa nini anatoka?
Why would you cheat?
wanachepuka. Ukitaka mwanaume peke yako hakuna sasa hivi.
Kwa nini? Unajua hiki ndo kitu ambacho sawa, hiki ni kitu ambacho alikuja Tibwai hapa akasema hivi, watu wanaosema kwamba hakuna mwanaume ambaye ana mtu mmoja sasa hivi ni wanawake ndio ambao tumetengeneza hii.
10 kwa mmoja unampata mwanaume ambaye mwaminifu, wengi sio waaminifu.
Sawa. Kwa hiyo wanaume wao wanaona it's okay, kwa sababu hata ukienda kuomba ushauri kwa rafiki yako atasema kwamba I say hakuna mwanaume peke yako, ili mradi ni listen,
Hiyo haijatengenezwa, ipo hivyo hata katika vitabu vya dini. Katika upande wetu sisi wameruhusiwa kuoa mpaka wanne, umenielewa?
no, sisi tunaifanya iwe okay. Sasa hiyo ni kwa dini, hiyo ni kwa dini ya Kiislamu Mwanne, hiyo ni kwa dini ya Kiislamu, lakini do not say kwamba akitoka nje kama mimi sijui basi ameniheshimu.
Kwa hiyo hiyo ipo tu from nowhere ipo.
The fact that ametoka nje, amevunja vow zetu, hajaniheshimu, hiyo sio heshima. Heshima ishaondoka hapo.
Hiyo ni hulka ya mwanaume Boke, hulka ya mwanaume anakuheshimu na ndio maana anajitahidi usijue.
Hiyo ishaondoka. Sasa usiseme niheshimu.
Au useme ni heshima, sorry.
Na ndio maana pia anafanyia mbali, asiyekuheshimu yule ambaye anafanyia hapo hapo mtaani, kwamba watu wanajua yule pale mume wake Boke, alafu anatembea na mtu mtaani pale anakudhalilisha.
Vyote viwili. Mwanne, vyote viwili. Hapana.
Lakini kama anaenda kufanyia nani Mbwinde huko, eh?
Vyote viwili. It doesn't matter. Vyote viwili.
Ngoja mimi niweke clear, labda kama hapa kuna vitu vinagongana, nisikilize Mwanne.
It doesn't matter.
Eh.
Mwanaume anapoamua kuwa na mwanamke, that means ni maamuzi kafanya, ni mtu mzima anajitambua.
Thank you.
Ndio.
Unapoamua kutoka nje na kumtafuta mwanamke mwingine, eti unanificha mimi, kwanza kunidanganya kwenyewe huniheshimu. Umenificha, umenidanganya, huniheshimu. Kama una shida ya kuchepuka kutoka nje ya ndoa, basi let's break it up, nenda katafutie mwanamke mwingine. Why would you cheat?
Sasa na wewe utabadilisha wanaume wangapi kama wanaume wote
Mpaka
Mwache
wako hivyo hivyo?
basi kwa nini unicheat?
amalize basi.
Eh.
Mwanamke ufanye vitu vya kumficha, ukisema unamheshimu ama ufanye vya ajue, vyote hivyo umenivunjia heshima. Umekosa nini kwangu mpaka ukacheat? Na mpaka umecheat, that means wewe ni mwanaume ambaye huridhiki. Ni wanaume kweli kama wanavyosema, sikiliza, matamanio kitu gani?
Ndio maana kaomba matamanio hayo, wanaume wameumbwa na matamanio kutamani. Anayekupenda ni wewe aliokuweka ndani, lakini yule wa nje anamtamani, atatembea naye,
Believe me my dear.
Mwanne,
ataachana naye.
Kuna
tunapofunga ndoa tuko mimi, wewe pamoja na Mungu.
Ndio.
Sawa?
Eh, na mashahidi wale tunaokuja kupiga vigelegele.
Mimi nisipojua, yes, but it's me, you and God.
and God.
Eh.
Sawa? Mimi nisipojua, Mungu anajua.
Ndio.
Sawa? Heshima iko wapi hapo? Heshima iko wapi?
Heshima Boke hajakuletea mwanamke mbele hapo ya nyumba.
Mapenzi yako wapi hapo? Sasa if I do not know, Mungu anajua.
Sitetei wanaume, lakini nazungumza hali halisi ambayo ipo Boke.
Kwa hiyo wewe kwako wewe utaona kawaida ukija kujua baadaye kwamba amenificha suti, kumbe ameniheshimu.
I get it. Mwanne. Mwanne. Sikiliza,
Heshima iko pale pale.
Mwanne, mimi sisemi kwamba sio hali halisi.
Aende huko atembee, aoe, aongeze mke wa pili, mke wa tatu, mpaka wameruhusiwa.
Oh, so that to you Muslims, but to us,
Ni kweli.
Wameruhusiwa, lakini heshima yangu mimi nipe na unihudumie vile vile, mambo
kwetu sisi hamna kitu kama hicho.
Mimi sikwambii kwamba sio hali halisi.
yasibadilike ndani ya nyumba.
Unadhani mimi nakwambia kwamba sio hali halisi?
Ni kweli, that's what happening.
Si tunaishi tunaona kwamba vitu ndio vinatokea.
Hey.
Ndio.
So I'm not disputing that kwamba ni hali halisi. Yes, you're right. Ni vitu ambavyo vinatokea kila siku. Tunachoongea hapa ni nini, Mwanne? Kwamba nisipojua ndo ananipenda na kuniheshimu. That's what we're talking about.
Yeah.
Hatusemi kwamba wanaume hawachepuki.
Sio kweli.
Ni vitu ambavyo vinaendelea. Sawa. Lakini kama sijui ndo eti kwamba niseme oh, nilikuwa sijui, kwa hiyo ananipenda na kuniheshimu kwa sababu amefanya mambo yake huko nje, mi sijui. That's what we're talking about. Na ndio ambacho nakataa. Mi nasema hivi, hata kama sijui, the fact kwamba alitoka akaenda na mtu wakati mimi sijui, na wakati sisi tume make a vow before God, hujaniheshimu na wala hunipendi.
Umeshanivunjia heshima.
Mi kwangu ananiheshima as long as heshima iko pale pale ndani ya nyumba, hakuna mabadiliko na ananiheshimia muda fulani, yani mambo yako vile vile, kwangu hamna tatizo.
Mimi kwangu hiyo sio heshima, na kwangu mimi nachukulia umenifanya mimi ni mjinga, kwa sababu utakuwa umekaa
Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake.
He?
unasema ha, yani
He?
Hey.
mwanne sijakusikia umesemaje?
Wewe umemsikia Mwanne?
Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Wewe nenda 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 huko, lakini kuku wangu mwenyewe nimshikie manati ya nini?
Jamani, mnaomwangalia Mwanne sahihi, yani wanaume wote mjue tu huyu dada ana
Subiri tusome
Eh?
shida.
basi comments za watu.
Kuku wangu mwenyewe manati ya nini?
Okay.
Utarudi tu. Mimi nina heshima zangu, umeniona amana ndio maana ukaniweka ndani, ukanilipia mahari, ukaniweka ndani.
Subiri. Da.
Wewe nenda kachepuka hulka tu uko nayo, lakini mwisho wa siku utarudi kwangu.
Don't mess with my heart.
Mwisho wa siku
Mwanne, Sarah, okay.
Hey.
utabadilika tu, utasema mimi natafuta nini huku?
Sarah Paul wa 99 anasema kama anakupenda hawezi kuchepuka, lakini I am Neston anasema hakuheshimu, ingekuwa anakuheshimu asingefanya hivyo, ila pia huenda kuna kitu kimemfanya achepuke, means atoke nje. Lakini mwingine anasema kwamba siwezi kumsamehe hata kama amefanya na sijajua. Kwa hiyo yani ndio hicho ambacho tunaongea. Kama hujui, kama mwenza wako anachepuka na wewe hujui, ni kwamba anakuheshimu na anakupenda, yani ana make sure kwamba wewe hauvifahamu vile vitu, na wewe na yeye vitu vinaendelea kama kawaida, lakini kumbe uko na mambo yako mengine yanaendelea, ndio kwamba anakuheshimu na anakupenda, au yani hakuna. Mwisho unakuja kugutuka na ligonjwa hapo pu kakuletea. Sijui sasa ndio sijui
Hayo magonjwa mengine yanasema.
Ligonjwa majibu ya kuja kuambiana nimempa mtu mimba huko nje.
kupendana na kuheshimiana kunafika wapi. Vyote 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 possible.
Kwani si neema zote hizo?
Neema.
Eh, neema zote hizo.
Si ungeenda kumuoa huyo kwanza.
Mwanne mniache.
Mimi hapa mama yangu mzazi
Leave me alone. Leave me
Kunywa maji.
alikuwa mke sijui wangapi.
alone.
Kunywa maji.
Sawa. All right.
Mama yangu mzazi alikuwa sijui mke wangapi huko.
Sawa sawa.
Tupo 11, kila mtu na mama yake.
Umeshasema Mwanne.
Kwa hiyo maisha kugawana.
Sawa.
Kwa hiyo unaona kuishi kama mama yako mzazi leo.
Wanaume wachache, wanawake tupo wengi.
Kwa hiyo unaona kuishi kama wazazi wako.
Ukitaka mwanaume peke yako hakuna.
Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv.
Tukubali tu matokeo.
Unaweza ukatuambia wewe unahisi vipi, au unaweza kutumia maoni yako kupitia Instagram. Mwanamume akichepuka alafu wewe hujui ni kwamba anakupenda au anakuheshimu. Hey, very heated discussion, lakini soga ya pili inafuata.